Sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Alayka minni jami'an salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar, wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa ala akhika Abi al-Fadl al-Abbas wa ukhtika Zainab wa bintika Sukaina. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi Karbala fanafuza fawzan azima. Asma'u fil ufuqi li Jibril nida tahaddamat wallahi arkanul huda yan'a amira almu'minina haydara yan'a at-tuka yan'a al-hija yan'a an-nida yan'a an-nada yan'ahu madruban ala hamatihi alayhi salla as-sayfu lamma sajada tabbat yada ibn Muljam biqatlihi khayra alwasiyin kama tabbat yada afja'na bilmurtada khayri almala wa ashmata alhusada fina wal'ada ajibtu lima la qasurat yaminuhu wama bihi ar-ru'bu ittiraban ka'ada admahu bis-sayfi fa adma nadhira ad-din wa tarfa al-mukramati sahada bakahu dinu al-Mustafa wa haqqun law bakahu idh lawlahu ma tashayyada. Asma'u fil ufuqi li Jibril nida. Baada ya Amiri al-Mu'minin Ali mwezi 19 wa Ramadhan ambao ndio tumeumaliza siku chache zilizopita, Amirul Mu'minin Ali baada ya kuingia msikitini na kunyanyua adhana na kuwaamsha watu waliokuwa wameswali, alitangulia mbele kuswali swala ya alfajiri. Alipokuwa rakaa ya pili anataka kunyanyuka, anataka kuiendea sijida ya mwisho, upanga wa Ibn Muljam ukaanguka na ukaingia kwenye kichwa chake. Upanga aliopigwa Ali ulifika mpaka kwenye ubongo, damu zikamtoka kwenye kichwa chake zikaenea na kufika mpaka kwenye ndevu zake. Jibril akashuka akawa analingana na kusema, tahaddamat wallahi arkanul huda, nguzo za dini zimevunjika, nguzo za Uislamu zimesambaratika. Jibril ameshuka anamlilia Amirul Mu'minin, anamuomboleza Ali. Wallahi, kumuomboleza Ali ni kuiomboleza akili, kuiomboleza Ali ni kuomboleza uchamungu. Anamuomboleza Ali aliyepigwa upanga wakati akiwa akiswali, wakati akisujudi, mikono ya Ibn Muljam ipate hasara. Mungu amuangamize Ibn Muljam aliyenyanyua mkono wake na kumpiga upanga wasii wa Mtume mtu ambaye ndiyo mrithi wa kiti cha Mtume. Ibn Muljam, jambo ulilolifanya umesababisha huzni kutoka mwezi wa Ramadhani, na itaendelea kubakia nasi kila tutakapokumbuka upanga aliyopigwa Amirul Mu'minin. Kwa kweli tunayo haki ya kusikitika, tunayo haki ya kulia, lakini si sisi tu, bal bakahu dinul Mustafa wa haqqun law bakahu idh laulahu ma tashayyada. Ay wallah, bali si sisi tuliomlilia Ali, bali hata dini ya Mungu imemlilia Ali, kwa sababu lau si Ali dini hii isingesimama hata siku moja. Ya ayuha almahmulu fi na'shin bihi kad hamalu salata watahajjuda, ewe Ali ambaye umebebwa kwenye janaenza unakwenda kuzikwa, hivi unajua kilichobebwa? Kilichobebwa si mwili, kilichobebwa imebeba swala. Kilichobebwa amebebwa Ali aliyekuwa akiswali kwa siku rakaa 1000. Kilichobebwa kwenye janaenza lile, umebebwa mwili uliokuwa unaswali tahajjudi hata siku moja haukuacha swalatul laili, ndiyo mwili ule uliobebwa. Ya ayu mahmulu fi na'shin bihi kad hamalu salata wattahajjuda na'shun bihi jismu Ali al-Murtada la bal bihi ruhu nabiy Ahmada. La ilaha illa Allah. Janaenza lile lililobebwa linalokwenda kuzikwa ni janaenza ambalo sio Ali Murtada amebebwa, la, bali imebebwa nafsi ya Mtume. Na ndivyo Mungu alivyosema katika tukio la Mubahala alipomwambia Mtume, utoke na nafsi yenu na nafsi zetu. Ewe janaenza uliobebwa leo unayekwenda kuzikwa, sio janaenza la Ali, bali ni janaenza la Murtada, bali ni janaenza la Mtume, janaenza ambalo yamuru bilwadi fatanhani la jibalu shamu wa tahwi sujada afdi alladhi yamuru bilwadi fatanhani la. Janaenza la Ali lilipobebwa linakwenda kuzikwa, tarikhi inasema kila kitu kilichokuwa kinapitiwa ni janaenza lile kilikuwa kinainama, kinainama, kinamsalimia Ali kwa uwasii na kwa unaibu wa utume. Afdi alladhi an ahlihi ghaba wama khallafa fihim fiddatan au asjada. Tamlilia, ntamuhuzunikia mtu ambaye ameondoka, amefariki dunia, hakuwaachilia familia yake fedha wala hawakuachilia chochote. Ufdi alladhi min birrihi wa atfihi kana lahu kullu yatimin walada. Allah ya shahra siyam kam lana qarrahta jifnan wa adhabta kabida. Siku zote nitamlilia yule ambaye kwa sababu ya wema wake na kwa sababu ya upole wake mayatima wote walikuwa ni wanawe, akiwaangalia kwa macho mawili. Hadha nidau ya Ali kana nidau istighatha, walakin sayhatu ya Ali ya Ali irtafaat fi dari amiri almu'minin lailata shahadatihi. Usiku wa shahada ya Ali, usiku wa kifo cha Ali, watu walilia wakawa wanaita ya Ali kwa sababu ya msiba mkubwa uliowakumba. Saada Allahu qalba auladihi lamma nadharu ilayhi musajja qad faraqat ruhuhu dunya. Kila ninapoangalia watoto wa Ali Siku ile baba yao ndiyo yupo chini pale kwenye jamvi, hajiwezi, amekufa. Si Ali yule tuliyokuwa naye leo. Ali hawezi kusema wala kunyanyua mkono. Kila ninavyoangalia familia yake na wanawe ni jambo la kuhuzunisha na jambo la kutisha. Qama auladuhu bitajhizihi laylan wa kana alhasan yughassilu walhusaini yasubbu alma'u alayhi wa kana la yahtaju ila man yuqallibuhu. Baada ya Ali kufanyia, watoto wake wakaanza kumwandaa usiku. Alimamu Alhasan alikuwa anamkosha na Alimamu Alhusain anamwagia maji, na alikuwa Ali hahitaji mtu wa kumgeuza, bal kana yataqallabu kama yuridu alghasil yaminan wa shimala, alikuwa anageuka vile anavyotaka yule muoshaji, wepesi wa kugeuka kwake. Wa kanat raihatuhu atyabu min almiski wal ambar, ilikuwa harufu inayotoka kwenye mwili wa Ali ni nzuri kuliko miski na kuliko ambar na kuliko manukato yoyote. Baada ya Hasan kumaliza kumkosha baba yake, nada al-Husainu bi ukhtihi Zainab, Husain akamuita dada yake Zainab akamwambia, ya ukhta halummi bibaqi hanuti jaddi Rasulillah, dada, hebu lete yale manukato ambayo ndiyo tulimtia nayo mtume baada ya kufa kwake. Fabadarat Zainab musri'atan hatta atat bih, Zainabu akenda haraka akaleta yale manukato aliyotiwa nao mtume wakati alipokufa. Falamma fatahathu fahat ad-daru biraihati dhalika at-tayyib, manukato yale yalipofunguliwa nyumba yote ikanukia harufu nzuri. Wakachukua manukato yale wakampaka nayo wakamtia nayo. Thumma lafuhu bi khamsati athwabin, alafu wakamzungusha kwa nguo tano. Wakachukua manukato yale wakaweka kwenye nguo, wakamzungusha kwa nguo tano, kama amarahum alayhi salam, kama alivyoamrisha. Thumma wadauhu ala sariri, baada ya hapo wakamweka kwenye kitanda chake, kwenye janaiza lake. Taqaddama al-Hasan wal-Husaini ila sariri min muakhiri, al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husain wakakamata nyuma ya janaeza. Wa idha bimuqaddamihi qad irtafa'a wala yura hamilu, wakapata janaeza mbele limenyanyuliwa na wala hawamuoni anayenyanyua janaeza mbele. Thumma sara al-Hasan wal-Husain, Hasan na Husaini wakawa wanalifuatia janaeza. Yatba'ani al-muqaddam, wanafuata mbele linakoelekea. Wa ukhrija amiru lmu'minina min darihi ila mathwahu al-akhir, Ali akatolewa anapelekwa kwenye makazi yake ya mwisho. Dajjat al-Kufatu bilbukai walawil, watu wa Kufa wakawa wanalia. Kharajna an-nisau yattabi'na latimatin hasirat, wanawake wakatoka wanalisindikiza janaeza la Ali huku wanajipiga vifua, huku wanasikitika. Famanahunna al-Hasan waraddahunna ila amakinihinna, Alimamu al-Hasan akawazuia akawarudisha majumbani mwao. Walhusainu yaqul la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim, inna lillah wa inna ilayhi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Mwenye uwezo pekee ni Mungu wa kufanya kila kitu. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un, sisi sote ni wa Mungu na sisi sote tutarejea kwa Mungu. Wa abata, ewe baba yangu, wanqitaa dhahra, ehe kuvunjika mgongo wangu, ehe huzuni yangu iliyokuwa nzito. Wa madha an-na'shu mustaqiman ila an-Najaf, janaenza lilikaelekea Najaf. Qala Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad ibn al-Hanafiya anasema, laqad nadhartu ila as-sariri fama marra bi shay'in ala wajhi al-ardi illa nhana lah.
Muhammad ibn al-Hanafiya anasema nilikiangalia kitanda janaenza la Ali lilikuwa halipiti kwenye sehemu yoyote isipokuwa sehemu hiyo inaliinamia janaenza. Wa innahu yamurru bilhitani wannakhli fatanhani lahu khushu'a, janaenza lilikipita karibu na ukuta, ukuta unainama, mtende unainama kwa sababu ya kunyenyekea. Falamma wasala ila mawdi'i qabrih, janaenza lilipofika mahala pa kaburi yake, wa idha bimuqaddami sariri qad wudi'a la ilaha illa Allah, ghafla wakaona mbele ya janaenza kunawekwa chini. Fawada'u muakhara, na wao wakaweka nyuma. Thumma taqaddama al-Hasan, al-Imamu al-Hasan alayhi salam akatangulia, wa salla alayhi wal jamaa khalfa, akaswali na huku watu wako nyuma yake. Wakabbara sab'an kama amarahu abu, akapiga takbira saba kama alivyomwamrisha baba yake. Qala Muhammad ibn al-Hanafiya thumma zahzahna sarira, baada ya hapo tukalitenga tukaweka kando kidogo janaenza lake. Wakashafna turab, tukafukua fukua mchanga. Wa idha nahnu biqabrin mahfur, tukapata kaburi limekusha chimbwa. Wa lahadin mashquq, na tukapata mwanandani amekusha wekwa. Wasajatan manqura maktubun alaiha, tukapata ubao upo pale umeandikwa, hadha maddakharahu Nuhu nabii lilabdi salih tahiri almutahhar, hii ndiyo kaburi aliyoiweka Nuhu mja wa Mungu kwa ajili ya kiumbe aliyetahara mwenye kutoharishwa. Falamma aradu inzala, walipotaka kumshusha Ali kaburini, sami'u hatifan yaqul, wakasikia sauti ikisema, anziluhu ila turbati tahira, mshusheni kwenye mchanga ulio tahara. Faqad ishtaka alhabibu ila alhabib, kwa sababu mpenzi amemtamani mpenzi mwenzake. Faduhisha nnasu min dhalik, watu wakashangaa kusikia sauti hiyo. Ulhidu limam amiru lmuminin qabla tului lfajr, Ali akawekwa kaburini kabla ya alfajiri. Wanasema wanahistoria, baada ya Ali, baada ya Hasan na Huseini kumzika baba yao, rajaa Alhasan walhusein, wakarudi waman maahuma min khawasihima wa ahlu baitihima, wakarudi pamoja na watu wao maalumu pamoja na watu wa nyumbani kwao. Famarru ala kharibatin min alkufa, wakati wanarudi wakapita kwenye kibanda kilichokuwa njiani. Fasami'u aninan faqtafu athara, wakasikia sauti ya mtu analia na huzni, ya mtu ananungunika kwa kuumwa. Wakafuata wakenda mpaka pale. Wa idha bihi rajulun kad tawassada labina wa huwa yahinnu hanina thuqla alwaliha, wakafika mpaka ndani wakampata mtu mmoja yupo hajiwezi, amejiwekea tofali kwenye tumbo lake, huku analia kwa hali ngumu ya maisha na njaa. Fawaqafa indahu alhasan walhusain alayhim assalam wasaalahu an halih. Alimamu Alhasan na Alimamu Alhusain wakasimama wakamuuliza hali yake, una nini? Mbona uko hapa? Mbona unalia? Faqala inni rajulun gharibun la ahla li wa kad a'wazatni almaisha. Yule bwana akasema, mimi ni mtu mgeni hapa, sina ndugu, sina jirani, na maisha yangu yamekuwa magumu. Wa ataitu ila hadhihi albaldata mundhu sana, na mimi nina mwaka mmoja takriban kutoka nimekuja mji huu. Wa kullu lailatin yatini shakhsun idha hadaat aluyun, na ilikuwa kila siku usiku watu wakilala, kuna mtu mmoja alikuwa ananijia bima aktatu min taamin wa sharabin, kulikuwa na mtu mmoja ananijia na chakula na vinywaji. Wayajlisu ma'i yuunisuni wa yusallini, na anakaa na mimi ananiliwaza. Amma ana fihi min alhammi walhuzni, ananondolea huzuni niliyokuwa nayo. Waqad faqadtuhu mundhu thalathata ayyam. La ilaha illa Allah. Mtu huyo ni mtu nani? Angalia tarikhi. Na nimemkosa siku tatu sijakuwa naye, siku tatu sijampata. Faqala lahu wahuma yabkiyan, Hasan na Husaini wakamwambia, hebu tueleze nani, na huku wao wanalia, sifuhu lana, hebu tueleze ni nani huyo. Qala inni makfufu albasar wala ubsiruhu, mimi sioni, mimi ni kipofu, sijui mtu huyo nani, lakini ananijia kila siku hapa, ananiletea chakula, ananiletea kinywaji, ananiliwaza. Faqala masmuhu, hebu tueleze jina lake, unalitambua ni nani? Faqala kuntu as'aluhu an ismihi. Kipofu akawa anasema nilikuwa ninamuuliza, wewe unayekuja kuniletea chakula na kinywaji na kuniliwaza unaitwa nani? Fayaqulu innama abtaghi bidhalika wajha Allah wad-dar al-akhirah, si muhimu kujua jina langu, mimi natafuta radhi za Mungu, naitafuta akhira. Faqala lahu asmi'na min hadithi. Kipofu akaambiwa ni Hasan na Hussein, hebu tueleze alikuwa akikueleza nini? Qala da'abuhu at-tasbihu wat-taqdisu wat-takbiru wat-ta'lil. Kipofu akasema huyu bwana siku zote akija hapa anachokifanya ni kumsabih Mungu, ni kumtukuza Mungu, ni kumpwekesha Mungu, ni kusema la ilaha illa Allah. Wa innal ahjara wal hitana tusabbihu bitasbih. Na alikuwa mtu huyu anapopiga takbira, anapomsabihi Mungu, na kuta nazo vile vile zinamsabihi Mungu na zinamkabiri Mungu. Ndiyo ilikuwa sira ya mtu huyu, lakini jina lake silijue, ilikuwa hataji jina lake. Watuhallilu bitahlilihi, akisema la ilaha illa Allah na kuta nazo zinasema la ilaha illa Allah. Faqala lahu hadhihi sifatu abina amiril mu'minin. Hasan na Hussein wakamwambia kipofu, hiyo ndiyo ilikuwa ni sifa ya baba yetu amiril mu'minin. Hadhihi sifatu abina amiril mu'minin. Waqad afja'na fihi ashqa al-ashqiya ibn Muljam al-Muradi wa ha nahnu raji'un min dafnihi. Hizo unazozitaja ni sifa za baba yetu amiril mu'minin, na hivyo ukizungumza ndiyo tunatoka kumzika Muradi ibn Muljam, ametusababishia kifo chake, amempiga upanga, amekufa. Falamma sami'a dhalika minhuma lam yatamalak duna an rama binafsihi ala al-ardi. Kipofu alipoelezwa maneno haya hakuvumilia, akajitupa chini, akawa analia. Jaala yadribu birasihi al-ashjar, akawa anajipiga na miti. Yahthu ala rasihi turab, anajimwagia mchanga. Yasrukhu surakha almuawwila alfaqida, akawa anapiga kelele ya mtu aliyepata msiba mkubwa. Faabka man kana hadira, wote waliokuwepo pale wakawa wanalia. Thumma qala lahuma, alafu akawaambia Hasan na Husaini, billahi alaikuma masmukuma. Kipofu akawauliza Hasan na Husaini, mnaitwa nani? Wa masmu abikuma, na baba yenu ni nani? Faqala lahu al-Imamu al-Hasan, abuna amiru al-mu'minin Ali ibn Abi Talib, baba yetu ni Ali. Wa ana al-Hasan wa hadha akhi al-Husain, na huyu ni ndugu yangu Husain. Wa haulai baqiyatu auladihi wa aqaribihi, na hawa wote ni ndugu zake na watu wake wa karibu. Wa jumlatun min ashabihi, na gurupu ya maswahaba wake. Rajiina min dafnihi, ndiyo wametoka kumzika.
Faqala sa'altukuma billahi wa bajaddikuma, na waombeni kwa haki ya babu yenu na kwa haki ya Mwenyezi Mungu na kwa baba yenu walii wa Mungu, illa ma arajtuma bi ala qabri, naomba mnipeleke nikaione kaburi lake, liujaddida bihi ahadan, ili na mimi nikamsalimie. Faqad tanaasa aishi biqatli, maisha yangu yamekusha malizika kwa sababu ya kuuawa mtu huyo. Wataqaddarat hayati bifaqdihi, maisha yamekuwa mazito, siwezi kuishi tena. Fa akhadha alhasanu biyadihi liyumna, Alimamu Alhasan akamkamata mkono wa kuume, walhusainu biyadihi liyusra, na Husaini akamkamata mkono wa kushoto. Wannasu min waraihima yatba'anihima bilbukai walawil, na watu wanawafuata nyuma huku wanalia. Hatta atau ila alqabri almunawwar, mpaka wakafika kwenye kaburi la Ali. Fajatha alayhi wajaala yamrakhu binafsihi alayhi, la ilaha illa Allah. Akafika kwenye kaburi la Ali akakita magoti, akawa anajipangusa na kaburi la Ali. Wayahathu turaba ala ra'si, akawa anajimwagia mchanga kwenye kichwa chake. Hata ghushia alaihi, mpaka akazimia. Wahum haulahu yabkuna, Hasan na Husaini wanamlilia baba yao. Waqad ashrafu ala alhilaki min kithrati albukai wannahib, wanakaribia kufa kwa sababu ya kilio cha kupita kiasi. Falamma afaqa min ghashwati, alipoamka kutoka katika kuzimia kwake, rafaa kaffaihi ila samaa, akanyanyua mikono yake mbinguni akasema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni as'aluka bihaqi man sakana hadhihi alhufrati almunawwara an tulhikani wa taqbida ruhi ilaik fa inni la aqdiru ala firaqih wala astati'u at-tahammula liwajdihi wa ishtiyaqih. Akanyanyua mikono akamwambia Mungu, na kuomba kwa haki za mtu aliyezikwa kwenye shimo hili, naomba kwa haki ya kaburi hili lenye nuru, Mungu na kuomba uchukue roho yangu nikutanishe na mtu huyu, kwa sababu siwezi kuishi pasi na mtu huyu, siwezi, sitahamali maisha pasi na mtu huyu. Fastajaba Allahu duaah, Mungu akaikubali dua yake. Fama wajaduhu illa mithla alkhashabati almulqat, ghafla wakampata yule bwana amekauka pale pale kama vile ubao. Walamma rajau ila dar, waliporudi nyumbani, istaqbalatuhum Zainab, Zainab akawapokea Hasan na Husaini, wamerudi, baba yao hawako naye tena, Ali hayupo tena, wa baqi almukhaddarat, na wanawake wengine, wahum yanuhun, huku wanalia, huku wana huzni. Wabatat ba'dahu alaitamu thakla waqad faqadat aban birran waduda. E wallah, wakabakia mayatima, hawana mtu wa kuwaangalia, na muda si mrefu walimkosa baba mwema na mpenzi aliyekuwa akipenda mayatima. Ya Allah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atilu majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tawassul al-anbiya bi amiri al-mu'minin. Amirul mu'minin Ali, napenda nianze kwa kusoma hii aya, wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu akiwa dhaifu. Surat An-Nisa aya 28. Mwanadamu baada ya kuwa ni dhaifu, alikuwa anahitajia kwa sababu ya udhaifu wake amtegemee mwenye nguvu ili aweze kufika kwenye muradi wake na jambo lake analolitaka. Antumul ya ayuha nnas antumul fuqarau ila Allah, enyi watu nyinyi ni mafakiri kwa Mungu, nyinyi mnamuhitajia Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu ni madhaifu. Tunasoma katika dua ya sanada man la sanada lah, wa ya imada man la imada lah, wa ya dhukhra man la dhukhra lah. Ewe tegemeo la ambaye hakuna tegemeo isiyokuwa wewe, ewe nguzo ya ambaye hakuna nguzo isiyokuwa wewe. Kwa hivyo dua inaishiria ya kwamba mwanadamu anahitajia nguvu, anahitajia dhukhur, anahitajia mahala pa kutegemea, na kila jambo la kheri au baraka yoyote au rahma yoyote au neema yoyote haishuki kutoka mbinguni isipokuwa kwa sababu maalum. Kheri yoyote mnayoipata, kheri yoyote inayoshuka kwa mwanadamu na kwa duniani, basi ni kwa sababu maalum. Na moja ya sababu ya kushuka kheri duniani ni uwepo wa imamu wa 12, al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo hapa tunasoma katika dua un-nudba, aina sababu almuttasilu baina al-ardi was-samaa. Aina sababu almuttasil, iko wapi sababu ya kupatikana mambo, sababu ambayo imeungana inafika kwa Mwenyezi Mungu, sababu inayotoka duniani na kwenda mbinguni. Kwa hivyo ndiyo maana ukapata ya kwamba inatakikana sisi kumwelekea al-Imamu al-Hujja, kutawassal na al-Imamu al-Hujja. Kwa nini? Kwa sababu kila jambo haliwezi kuwepo pasina sababu, na mwanadamu anahitajia tegemeo ili afike kwa nani? Afike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma tena katika dua un-nudba, aina wajhu Allah alladhi yatawajjahu ilayhi al-awliya, aina babu Allahi alladhi minhu yu'ta. Uko wapi uso wa Mungu ambao mawalii wa Mungu ili wafike kwa Mungu wanaoelekea uso huo? Uko wapi mlango ambao mlango huo ndio unapomtaka Mungu lazima upitie mlango huo? Mlango huo ni Imamul Hujja. Mawalii wa Mungu hawafiki kwa Mungu mpaka wafikie kwake, salawatullahi wasalamuhu alaihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana baadhi ya riwaya zinatuambiaje? Zinatuambia ya kwamba idha kathurat bi ahadikum humuma falyandu bi sahiba zamane. E wallah, inapofikia kipindi mtu ana huzni, hana amani, hana raha, hana usalama, hajisikii vizuri, basi falyandub sahiba zamane, awe na tabia ya kumtaja al-Imamu al-Hujja, awe na tabia kusema ya sahiba zaman, awe na tabia kusema ya Aba Saleh, ya Mahdi adrikni. Awe na tabia kumtaja Imamu Zamani. Unapohisi huzni, huna raha, umekosa amani. Maneno mazuri haya kabisa. Idha kathurat bi ahadikum humuma falyandub sahiba zamane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya 35 anasemaje? Wabtaghu ilaihi wasila, tafuteni kwa Mwenyezi Mungu nini? Wasila. Tafuteni kwa Mwenyezi Mungu kitu cha kuwafikisheni kwake. Ha? Tafuteni kitu cha kuwafikisheni kwake. Walwasilatu ludhma umalu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na wasila kubwa, wasila mkubwa, kitu kikubwa cha kutupeleka kwa Mungu ni kipi? Ni Alu Muhammad. Hakuna kama hao, hakuna watu wa kutupeleka kwa Mungu wakubwa, tawassul yenye uhakika kama Ahlul Bait alayhimus salam. Na ndiyo maana ndugu zangu, ukirudi katika tarikh tunawapata mitume na malaika wakubwa wanatawasali kwa nani?
Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Haya, sasa nikutajie waliotawasali kwa Ahlul Bait mitume wa Mungu. Bwana Hasan, mtume wa kwanza aliyetawasali kwa Mungu ni baba yetu Adam salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume wa pili aliyetawasali kwa Ahlul Bait ni Nuh alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume wa tatu ni Ibrahim, wa nne ni Musa, wa tano ni Isa, wa sita ni Yaqub, wa saba ni Muhammad ibn Abdullah. Mitume hao saba wote, Zakaria, Yaqub, wote wametawasali kwa nani? Wote wametawasal kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Mtume anasema lamma khalaqa Allahu ta'ala Adama abul bashar, Mungu alipomuumba Adam baba wa watu na akamtia roho, Adam aliangalia upande wa kuume wa arshi, akaona nuru tano, akaona vivuli vya nuru tano vimerukui na vimesujudi. Adamu akauliza, ya Rab, hal khalaqta ahadan min tini qabli? Ya Rab, hivi wewe umeumba mtu yoyote kwa udongo kabla yangu mimi? Qala la ya Adam. Mungu akamwambia Adam, sijaumba mtu yoyote kwa udongo kabla yako. Qala faman haulai lkhamsatu ashbah alladhina arahum fi hayati wa surati. Kusui maneno hayo. Hivi vivuli vya watu watano ambavyo viko kwenye umbile langu na sura yangu vipi hivi? Angalia maneno ya Mungu haya. Mungu anamwambia Adam, haulai khamsatun min wuldik. Hawa ni watu watano katika wanao. Laulahum lama khalaqtuk. Lau si hao watano nsingeli kuumba wewe. Haulai lkhamsa shaqaqtu lahum khamsata asmaa min asmai. Naomba salawatu kabla sija tafsiri hapo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hawa watano niliowaumba majina yao nimeyatoa kwenye majina yangu. Majina yao nimeyatoa kwenye majina yangu. Laulahum lama khalaqtu aljanna, lau si hawa nsingeliumba pepo.
Sallu ala Balqasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Laulahum lama khalaqtu aljanna wan-nara wala al-arsha wala al-kursiyya wala as-samaa wala al-arda wala al-malaika wala al-insa wala al-jin, fa ana al-mahmud wa hadha Muhammadun wa ana al-ali wa hadha Aliyun. Sauti ziko wapi? Ana al-mahmud wa hadha Muhammadun wa ana al-ali wa hadha Aliyun wa ana al-fatiru wa hadhihi Fatimatu wa ana al-ihsanu wa hadha al-hasanu wa ana al-muhsinu wa hadha al-husainu. Haitaki salawatu jamani mpaka niseme.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alaitu bi'izzati annahu la ya'ti ahadun bimithqala habatin min khardalin min bughdi ahadihim illa adkhaltuhu nari wala ubali. Ya Adam, haulai hum safwati min khalqi bihim unjihim wa bihim uhlikuhum fa idha kana laka ilayya haja fatawassal bihaula. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana Mungu akasema fatalaqa adama min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Sa'alahu bihaqqi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husain illa tubta alayya fataba alayhi.
Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mungu, kwani umeumba viumbe wengine kwa sura yangu kabla yangu mimi? Mungu anamwambia ndiyo, sijawahi kuumba yoyote kwa udongo, ni wewe tu, lakini hizi unazoziona ni nuru za watu watano. Watu watano hawa ni wanao, majina yao nimeyatoa kwenye majina yangu. Lau si hawa watano nisingeliumba pepo wala moto wala arshi wala kiti wala mbingu wala ardhi wala malaika wala watu wala majini. Mimi ninaitwa Mahmud na huyu anaitwa Muhammad, na mimi ninaitwa Al-Ali na huyu anaitwa Ali, na mimi ninaitwa Fatir na huyu anaitwa Fatima, na mimi ninaitwa Ihsani na huyu anaitwa Hasan, na mimi ninaitwa Muhsin na huyu anaitwa Hussein. Nimeapa kwa nguvu zangu na uweza wangu, yoyote atakayenijia siku ya Kiyama ana chembe ndogo ya kuwachukia hawa, nitamtia motoni na wala sijali chochote.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ewe Adam, hawa ni watu wangu niliowateua katika viumbe wangu, kwa baraka zao wao mimi nawaokoa watu, kwa baraka zao wao nawaangamiza watu. Kwa hivyo Adam, kama una haja yoyote, una shida yoyote, tawasali kwa hawa, uniombe chochote nitakupa. Adam akatawasal na watu hawa watano, fataba alai, Mungu akamkubalia toba. Adam akanyanyua mikono akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, ninakuomba kwa haki ya Muhammad na Ali na Fatima na Hasan na Hussein, naomba unikubalie toba. Fataba alai, Mwenyezi Mungu akamkubalia toba. Adam, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Yaqub, Zakaria, Sayyiduna Muhammad, hao wote walitawassal kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Walitawassal kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu inshallah tunamuomba kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za kikao hiki na kwa baraka za mitume Adam, Nuh, Isa, Musa, Zakaria, Yahya, Sayyiduna Muhammad waliotawassal kwa Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu tunatawasali kwao leo, siku hii ya leo na mahala hapa patakatifu. Mwenyezi Mungu, ndugu zetu hawa waliozikwa mahala hapa, thawabu za surati Yasin na thawabu za suratul Mulk na suratul Fatiha na thawabu za suratul Tauhid na thawabu za machozi haya yaliyotoka kwa kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salam na huzuni hii tuliyoipata kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Mwenyezi Mungu tunakuomba thawabu za yote haya uzipeleke katika makaburi ya watu waliozikwa mahala hapa. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, waliozikwa mahala hapa makaburi yao yafanye ni mabustani katika mabustani ya peponi. Ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran. Tunakuomba Mwenyezi Mungu makaburi ya watu waliozikwa hapa usiyafanye ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, makaburi haya uyatie nuru ya Qur'an, uyatie nuru ya Ahlul Bait, uyatie nuru ya Uislamu, uyatie nuru ya Qur'ani, uyatie nuru ya Lailatul Qadri. Allahumma nawwir quburahum binuri al-Qur'an, Allahumma nawwir quburahum binuri al-Islam, Allahumma nawwir quburahum binuri ahli albayt. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, waliozikwa katika makaburi haya siku ya Kiyama uwafufue pamoja na al-Imamu al-Husain pamoja na Fatima na Ahlul Bait alayhimus salam. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, watu waliozikwa mahala hapa uwape watu bora kuliko sisi tuliokuwa nao duniani wakati wao. Uwape waume na uwape wake na uwape ndugu waliokuwa bora kuliko sisi tuliokuwepo hapa duniani. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, uwakutanishe na utie furaha katika makaburi yao pamoja na Ahlul Bait alayhimus salam. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile babu zetu, baba zetu, akiwemo mzee Jalala ambaye yeye ndiyo sababu ya sisi kuweza kuwepo mahala hapa, na wote waliotangulia mbele za haki katika ndugu zetu upande wa kuumeni, upande wa kushotoni, baba zetu, mama zetu, nyanya zetu, dada zetu. Mwenyezi Mungu nao vile vile kama walikukosea katika maisha yao, basi uwasamehe madhambi yao. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim, wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayyiatihim. Allahumma nawwir quburahum binur al-islam ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Tabi' allahumma bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibu ad-da'awat innaka mahi sayyi'at innaka ala kulli shay'in qadir. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin wa itratihi at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.